Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, ikiwa bado watu wanaendelea kujishindia magari kupitia PMBet, mimi naendelea pia kukukumbusha wewe raia ambaye unatazama sasa hivi kupitia PMTV kujisajili kupitia website ya pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari lakini pia na pesa taslim. Ukicheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 unaweza kuondoka na haya magari. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Hii ni kwa watu watano. Wa kwanza anaondoka na 300,000, wa pili 250,000, wa tatu 300,000, mpaka huyu mtu wa mwisho naye anaondoka na shilingi 100,000. Hebu imagine ni kampuni gani ya betting ambayo inaweza kukupa magari lakini pia na pesa kama sio PMBet. Nenda sasa kajisajili. Mimi naitwa Nick Tozi, jirani yako. Nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe hapo chini, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo takuwa tukisogezea karibu. Na sasa leo kwenye Stories za Town nimekuja kuwatembelea ndugu zangu, my big brother Davil pamoja na mke wake kipenzi. AMBER-RUTY nipo naye hapa, lakini pia nikukumbushe kidogo, miezi kadhaa nyuma dada yetu alipata ajali mbaya sana, ajali ambayo ilipelekea akaenda akalazwa ICU, na mtu wa karibu ambaye alikuwa akihusika kwenye kumtibia, kumhangaikia alikuwa ni mume wake Davil. Na kama ambavyo nafahamu kwenye mahusiano, pale ambapo tatizo limetokea kwa mmoja wa wapenzi, basi kuna mmoja waga na ana sepa zake anamwachia mwenzake tukio au tatizo ahangaike nalo yeye mwenyewe. Lakini my brother Davil alisimama na AMBER-RUTY mke wake vizuri, wakasimamia jambo na mpaka sasa hivi mashallah Mwenyezi Mungu amesaidia. Kama mnaweza kumtazama hapa yuko vizuri. So leo nimekuja hapa kupiga nao story, lakini pia habari njema zaidi ni kwamba wameachia track mpya ambayo inaitwa Na Mungu. Kiukweli nimesikiliza track inahusiana na masuala ya Mungu. Kidizani kama familia hapa muona wamrudie Mungu mara baada ya kupitishwa kwenye zile njia ambazo maybe zilikuwa funzo kwao. So leo nipo naye my brother hapa, as you can see my brother amepoa, lakini pia na shemeji yangu hapa tuko nao, tutapiga na story nyingi sana. Naomba nianzie kutoa salamu upande huu. My sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Nikupe pole kwa majanga.
Asante.
Hali yako ikoje sasa hivi?
Namshukuru Mungu, sasa naendelea vizuri.
Sasa unaendelea vizuri. My brother, mambo vipi?
Da, unyama sana bro.
Nikupe hongera kwa kulisimamia jambo mpaka shemeji yetu leo mzima wa afya.
Shukrani sana, inapaswa kuwa hivyo nadhani. Yeah.
Okay, ningependa nisikie kwako AMBER-RUTY, situation nzima ilivyokuwa, ilikuwaje mpaka mkapata ajali?
Tulikuwa tunaenda mkoani kushuti. Sasa kule mkoani kuna tabia moja, mafuta ya sheli yanakuwa yanasumbua muda mwingine, mafuta ya sheli yanakuwa hamna, watu wanahangaika kwa ajili ya kununua mafuta kwenye videbe. Yeah. Sasa katika, si unajua katika mkiwa kwenye kundi, tukapeana ushauri, tukashauriana kwamba tunaonaje tukatie mafuta kabisa saa hizi usiku ili nini kesho asubuhi saa 12 tuanze tu kufanya kazi, tusiwe tunahangaika tena kwa ajili ya mafuta. Ndio tukatoka tukaenda. Ilikuwa saa 6 za usiku. Baada ya kwenda tupo barabarani, njia ilikuwa sio nzuri. Muda ni kama dakika ngapi tu tunashangaa gari limetoka barabarani tumeingia shimoni. Yeah. Asante.
Sawa, shemeji, pia mlikuwa kwenye gari wote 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 wawili au mlikuwa wangapi kwenye gari na ni wangapi pia ambao waliumia kwenye hiyo ajali?
Kwenye gari tulikuwa takriban kama watu watano, lakini aliyeumia alikuwa mke wangu tu. Sisi wengine yani ni maumivu ya kawaida yale. Kama unavyojua huwezi kupata ajali ukatoka umepona yani mzima kabisa, lakini aliyeumia kweli kabisa kimsingi ni Amber pekee. Yeah.
Nimekuwa nikishuhudia baadhi ya wasanii mara baada ya kupata ajali waga wanakimbizia hayo mambo kwenye masuala ya ushirikina kwamba kuna watu wanataka kuniangamiza kwa sababu nafanya vizuri, kwa sababu ya moja mbili tatu. Hii ajali ambayo you guys iliwakuta, mlifikiria pia kwenye upande huo kuwa maybe kuna watu wanawaroga au wanawatumia majini na vitu kama hivyo ili muweze kupata ajali?
Uwezekano upo kwa sababu ya aina ya ajali yenyewe na namna ambavyo imetokea. Kimsingi ni ngumu sana kupata ajali kwenye gari mkiwa wengi alafu aumie mtu mmoja tu, tena akaumia sana. Yaani mimi kikawaida ingetakiwa labda wengine pia nao, huyu kavunjika hichi, huyu kaumia tena hivi vingine, hata kama yeye ilikuwa kaumia sana, lakini hata sisi wengine pia tungekuwa tumepata majeraha makubwa pengine. Sawa, inawezekana Mungu katuepusha sisi ili tuweze kumshughulikia yeye akae sawa, lakini ukakasi upo kidogo, uwezekano wa kuwa si jambo la kawaida pia linafikirika hilo. Yeah. Yeah.
Umezungumzia kuumia hapo, na nakumbuka kipindi ambacho tunaongea uliniambia hali yake mbaya, na last time ulinitumia hadi picha, kiukweli nilishindwa kuziangalia. Ni sehemu gani ambazo aliumia zaidi? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa unapewa taarifa direct na daktari.
Aliumia kichwa. Kichwa chake upande mmoja huu wote ngozi ilikuwa imevuka, ilikuwa ngozi ya kichwa inaning'inia hivi. Yeah, kwa hivyo kwa taarifa za madaktari wanasema ubongo wake haujaathirika. Kilichoathirika sana ni fuvu kidogo na hii ngozi. Kwa hivyo wamemfanyia operation, lakini sasa hivi kama tunavyomuona anaendelea vizuri, ila athari kubwa alizipata kichwani. Yeah.
Sasa hivi hali yake ikoje?
Anaendelea vizuri. Kama unavyojua dawa sio chumvi au sukari kwamba atapona ghafla tu kwa haraka hivyo, lakini si hali aliyokuwa nayo mwanzo. Sasa hivi tunaweza tukacheka naye tukazungumza naye kama hivyo tuko naye hapa. Anaweza kufanya zile workout za kwake yeye mwenyewe za hapa hapa nyumbani, kitu ambacho hatukitegemea kama anaweza akarecover kwa haraka hivyo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Hali ilikuwa mbaya sana mpaka ikafika stage akawekwa ICU, na kama ambavyo tunafahamu ICU ndo sehemu ya mwisho, sehemu ambayo mtu mpaka anaingizwa mule ndani basi hali yake inakuwa si sawa kabisa. Hii ilikuwaje? Lakini pia hofu yako ilikuwa wapi zaidi?
Kiukweli kwa hatua aliyofikia ile, mimi nilikuwa nahofia kumpoteza mke wangu kutokana na hali aliyokuwa nayo, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilimbeba tulipopata ajali, tulivyoitana itana tu wote tumenyanyuka ni wazima, yeye tu ndo kaumia sana hivyo. Mimi ndio ambaye nikambeba na kwenda kuomba msaada, kusimamisha magari ili tuweze kumwaisha kituo cha afya. Lakini alikuwa haongei na sisi, hawezi kujibu chochote. Nilikuwa nahofia kumpoteza mke wangu kwa kweli. Hali yake ilikuwa nzuri kabisa. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu, Mungu kaweza kumwepusha kwenye mtihani huu mkubwa. Kwa wa kushukuriwa nadhani ni Mungu pekee na madaktari pia waliompambania. Yeah.
Na kuuliza maswali mengi zaidi kwa sababu kipindi ambacho yeye amepata ajali na hisi alikuwa conscious, alikuwa haelewi kabisa chochote. Ningependa kufahamu pia, Amber Rutty ni msanii, wewe ni msanii, wote mnafanya vizuri sana na kikweli ngoma zenu nazikubali sana, lakini pia wasanii wamekuwa na vile vikundi vyao vya kusaidiana pale ambapo majanga yanatokea na vitu kama hivyo. Ulikuwa unapata support kutoka kwa hawa wasanii?
Support, nikisema nizungumzie ukweli kabisa, haikuwa kama ambavyo tulitegemea itakuwa, kwa sababu Amber ana watu wengi sana ambao wanashirikiana nao kila siku na nini, na kwa bahati nzuri mimi niliweza kuwafikia karibia hata 90% ya watu wake ili kuwapa taarifa ya ajali, na wengine walikuwa wanajua, ila wapo baadhi ambao waliweza kusupport, lakini kuna wengine hawakuweza kusupport kabisa. Yaani hata text nadhani walifungua lakini hawakuweza kujibu. Kwa hiyo ni mambo, vitu vya kawaida huwa inatokea, lakini nadhani inatokea ili kujifunza, ujue kabisa kuwa unaweza ukawa una watu wamekuzunguka, lakini wao wanakuhitaji tu kipindi ambacho upo mzima, unaweza kuwasupport, lakini ukiwa hauko sawa hawezi kuapia kwenye jambo lako. Yeah.
Sawa. Amber, nimemsikiliza hapa shemeji, si marafiki wote au si wasanii wote ambao waliweza kukusaidia kipindi ambacho ulikuwa unaumwa mahututi kabisa, na wengine walikuwa wanatuma message hata kufungua hawafungui. Hii imekupa somo gani?
Mimi somo nililolipata hapa kwamba binadamu tunajaliana tukiwa wazima. Yeah. Tukiwa kwenye matatizo hatushikani mikono. Lakini yote kwa yote mimi sijakasirika. Siwezi kukasirika kwa sababu hata mimi pia ukute siwatendei haki. Ehe, si unajua binadamu huwezi kukamilika. Hata kama mimi ndio, kuna hao wengine wasanii baadhi ambao waliotumiwa message wanapata habari kuhusu mimi hawajashughulika, alafu ni rafiki zangu, ni mabesti zangu na support nini, lakini sijutii kwa sababu gani hawajanisupport. Unavyotenda wema usihesabie kwamba unatajika na wewe utendewe wema ulipiziwe. Hapana. Ni moyo wa mtu tu, au pengine labda mimi nilivyokuwa kwenye matatizo na yeye alikuwa na changamoto zake anapitia, maana hapa mjini pia kuna mambo mengi, kuna watu wana majukumu mengi. Huwezi jua kwamba huenda mimi nilikuwa na changamoto na wenyewe walikuwa na changamoto zao. Ndio maana walishindwa kuwa karibu na mimi kunisaidia chochote au kuja tu kuniona au kunipa pole. Lakini yote kwa yote mimi sijakasirikia, nawapenda. Najua sijui moyoni mwao wameweka nini Kwenye moyo wake, sijui mwenye moyo wake, lakini ipo siku nadhani ndajua kwamba mtu aliyekuwa amenitenga mimi wakati wa matatizo, baadaye huko labda anaweza akaniambia kulikuwa na nini. Siwezi kuhukumu kwa sasa. Yeah.
Hujaweza kuwapunguza na nini, kuwa block, kufuta namba zao?
Sitoweza kumblock mtu. Maana ukisema unamblock mtu haya, na mimi pengine kuna naweza nikakosea kitu kidogo ambacho sijamfurahisha na yani block. Ukisema una block watu, basi unaweza ukablock hata ndugu zako kwa staili hii. Kwa sababu hata ndugu muda mwingine kwenye matatizo wanakuchenga, haya utahukumu. Basi ukilifikiria hivi kwamba huwezi kufanya hivyo.
Mmeachia ngoma yenu My Brother na Mungu. Kikweli nimesikiliza My Brother, Dibaisa amesikiliza, ameisifia kwa kile ambacho mmekiimba. Nadhani sasa ni wakati sahihi wenyewe kurudi kwa Mungu na kuconfess, kutubu kwa yale ambayo maybe mliyafanya.
Of course nadhani ni wakati sahihi kutokana na mengi ambayo tumepitia. Mimi naweza kusema inaweza wakawa kuna wengine wanapitia majaribu kama zaidi ya yetu sisi, lakini mimi naweza kusema sisi tunapitia majaribu mazito sana, alafu yanakuwa yameongozana hivi, ikitoka hili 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 hili. Nimekuja kufikiria kwa kina, nimegundua pengine Mungu anatutaka tupite njia sahihi, ndio maana anatukumbusha kwa njia hii. Kwa hivyo huu ni wakati sasa wa kuacha kila kitu ambacho tulichowahi kuteleza, lakini pia ndo muda sahihi wa kumshukuru Mungu kwa kuendelea kutupigania mpaka leo. Anatupa mitihani mizito, lakini anaweza kutuepusha pia. Tunapitia vikwazo vingi, lakini tunaweza kurudi kuwa sawa na kuendelea na majukumu mengine. Kwa hivyo ni wakati sahihi sasa wa kumrudia Mungu. Yeah.
Sawa, nikirudi kwako AMBER-RUTY, nimesikiliza nyimbo lakini pia kuna kipande chako pale ulikuwa unaimba kwa hisia sana, na wakati mmepost ile teaser ya nyimbo yenu kwenye Instagram, comments zilikuwa nyingi sana. Wengine wanasema baada sasa ya kupata haya majanga ndo sasa hivi wanajikuta wanamkumbuka Mungu na vitu kama hivyo. Comments za watu kama hawa ambao wanasema sasa hivi AMBER-RUTY baada ya kupata ajali ndo anamkumbuka Mungu, amechelewa sana. Wewe hizo unazipokeaje, lakini pia unawajibu nini wale mashabiki wa namna hiyo?
Labda tu niwaambie kwamba mimi kila siku namwamini Mungu na namuomba Mungu na namkumbuka Mungu. Ila ipo vipi? Binadamu kila mtu sana kuwa na moyo wake. Kwa hiyo mimi siwezi kufikiria mtu binadamu zangu na moyo wake unamtuma nini na mimi ninachokifikiria mimi akijui. Huyo anao comment kwamba kusema mimi saizi ndo namkumbuka Mungu, hajui kwenye moyo wangu mimi nipo karibu vipi na Mungu. Na labda niseme tu kitu kwa watu ambao wanakuwa na comment hivyo au wanaongea hivyo kwamba usipende kumhukumu binadamu zako, kumwambia kwamba una nani, ukipata matatizo ndio unamuomba Mungu. Wewe una uhakika gani kama mimi namuomba Mungu baada ya matatizo? Na matatizo yanakuja kwa mtu yoyote. Ingekuwa kama mtu matatizo anapata ni mtu mbaya tu ambaye anatenda dhambi tu, basi ingekuwa mashehe au mapadri hawapate matatizo, hawapitii changamoto yoyote, kwa sababu sisi tunawaona kwa macho kwamba sisi wale wapo pale wanaabudu Mungu. Sisi tunawashuhudia sisi wengine, sisi tunaenda pale kwa ajili ya kuomba kwao msaada. Tunaenda kwa mashehe, tunaenda kwa mapadri, tunaenda kwao kwa sababu sisi tunawaamini. Ila sasa tusipende kuangalia kitu kwa macho, yani kukitafakari, kukihukumu, yani kwa kukiangalia. Moyo wa mtu ni kichaka. Tusipende kuamini. Wewe unaona mimi namuamini Mungu au namkumbuka Mungu ninapopata matatizo. Hujui mimi nalia kiasi gani kila siku namuomba Mungu, nalia Mungu, moyoni mwangu nina imani na Mungu. Lakini unapenda kunihukumu, sipendi hiyo. Naona sio vizuri. Kikubwa wewe unanitazama, muombe sana Mungu asikupe matatizo. Matatizo hayana hodi ndugu yangu. Mimi sijaomba kupata matatizo au mimi Mungu ananipa matatizo, ananipa majukumu, mitihani, mara anafanya hivi, mara anapata hivi, mara anaingia jela, mara anaumia na nusurika kufa. Sidhani kama mimi Mungu anipendi au ananiona mimi nina dhambi sana. La hasha, hapana. Ila amenipa majaribu, ameniona nastahiki kupata majaribu, amenipangia. Kwa hiyo wewe usiopata majaribu, zidi kumwomba Mungu ndugu yangu. Usipate matatizo, wewe upo perfect. Nashukuru sana kwa sababu wewe upo perfect, mimi unaniona na mapungufu. Endelea kumwomba Mungu ndugu yangu, hii dunia yako ni hivyo tu. Yeah.
Hofu yako kubwa ilikuwa ipi?
Hofu yangu kubwa nilikuwa na hofu kwa ajili na kufa. Yeah. Yaani nimepata majanga yote lakini janga hili Nilichungulia kaburi. Yaani niliona kabisa na inapoteza maisha na iacha dunia. Yeah.
Una mtoto?
Yeah, na mtoto.
Ni mawazo gani yalikuwa yanakuja kwa sababu una mtoto kama ambavyo unasema, lakini pia shemeji ni mtu ambaye alikuwa karibu sana. Nini ambacho ulikuwa unakifikiria sana kwa sababu una familia, mtoto?
Kikubwa sana nilikuwa nawaza kwamba mwanangu atapitia changamoto kama niliyopitia mimi. Kwa sababu mimi mamangu amekufa, mimi simfahamu. Sasa pia nilihisi kwamba na mimi mwanangu anaenda kufa, mtoto wangu atalelewa mazingira ukiwa kama nililelewa mimi. Nilikuwa naumia pia. Yeah.
Kitu ambacho kinakupa stress labda.
Yeah, hicho ndo sana kilichokuwa kinanipa stress. Yeah.
Mtoto wako ana umri gani?
Siwezi kusema miaka yake, haija official.
Kwa msiri sana kumficha mtoto. Unaogopa maneno ya mitandao labda atamuaffect mwanao.
Na sipendi mwanangu awe kwenye social network. Yeah.
Unamkinga vipi sasa na hii mitandao ya kijamii?
Namkinga na mengi tu, si unajua yeye anajua pia wazazi wapo kwenye maadili gani, wazazi wanafanya nini, wanafanya kazi ya music, anajua hivyo vitu. Anaangalia kazi zangu pia, anakumbana, kuna muda anakumbana hata shuleni huko. Mamako, wazazi wako wasanii sijui nini na nini, si unajua zile. Kuna maswali mengine anakuwa ananiuliza lakini namuweka sawa. Naongea naye mengi sana lakini siwezi kusema kwamba namuongea naye vipi. Haija official pia.
Sasa nirudi kwa baba kwa sababu ili imekaa kifamilia zaidi. How do you guys prevent, mnamkinga vipi mtoto wenu na mitandao ya kijamii? Kwa sababu nyinyi tunaona maisha yenu ya kwenye mitandao. Nyinyi ni wasanii na wasanii kila siku inabidi uwe na matukio mapya, lakini pia naweza nikasema nyinyi ni kati ya wasanii ambao kila siku huwa mnakujaga na vitu vipya kabla ya haya majanga kutokea. Mtoto wenu mnamlinda vipi?
Kiukweli moja kati ya vitu ambavyo sikitamani kabisa ni mtoto wangu aje kuwa na maisha kama ambayo niko nayo mimi, kwa sababu effect za mitandao ya kijamii mimi nimezipitia na naendelea kuzi experience pia kila siku. Sio sehemu salama zaidi kwa mtoto ambaye bado hajajua athari kubwa za mitandao. Kwa hivyo sipendi na sitotamani, na ndio maana huwezi kuona tumeposti mtoto kwenye mitandao ya kijamii wala kumuongelea popote pale. Yeah, hakuna hata anayejua sura ya huyo mtoto ambaye tunamuongelea hapa. Kwa hivyo tutafanya kila kitu ili mradi mtoto asiwe karibu kabisa na mitandao ya kijamii. Yeah.
Sawa, na kuona amba bado una bandage kwenye kichwa. Vipi, bado maumivu unayapata, vidonda havijapona kabisa?
Kichwani bado ni siko sawa. Si umeona kama hivi, unaona? Hapa usoni. Kwa hiyo hata kichwa hakijakaa sawa, na muda mwingine mara nyingi inaweza katokea naona kizunguzungu. Au kidonda nikifunua kikikaa wazi. Muda mwingine unaweza kushangaa wewe imepita sana, inaingia ndani naisikia kichwa kinakuwa kinagonga sana. Pia inanisaidia pia nisipende kukionaona. Huwa nikijiangalia kichwani naumia sana. Kwa sababu juzi kati nilikuwa mzima, nilikuwa sina damage yoyote, lakini leo hii najiona kabisa nina damage, yani ni kovu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo muda mwingine nikijiangalia sana naumia, najikuta nalia afu najiumiza kichwa kwa sababu nikifikiria tu naumia kichwa sana. Kwa hiyo bora kijifiche kwanza. Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho unakihitaji kwa jamii wa Tanzania wakufanyie?
Zaidi ni maombi, waendelee hivyo hivyo kuniombea kama wanavyoniombea, na washukuru wameniombea mpaka nilipofikia hapo. Wamenipa msaada mkubwa sana. Nawapenda sana, mmenipa msaada mkubwa. Mmeniombea, wengine walitoa mchango japo nilikuwa sijui, lakini nimeingia kwenye simu yangu nikakuta kuna mchango. Ndugu zangu nawapenda, mmeniombea, mmenisaidia. Lakini naombeni tu tuzidi kumuomba Mungu kwamba mimi sijaomba kuwa na matatizo, kupata haya matatizo. Hata wewe muombe sana Mungu, ili kikubwa amini tu kwamba Mungu yupo na uchawi upo katika hii dunia. Vitu vyote vipo. Amini Mungu yupo na uamini uchawi upo. Tuwe karibu sana na Mungu. Yeah.
Tuwe karibu sana na Mungu. Uchawi upo, Mungu pia yupo. Wewe hapo unajilinda vizuri, uchawi unautumia kwenye kujilinda, lakini pia Mungu naye unamuomba akulinde.
Mungu akulinde. Yeah.
Sawa. La kumalizia, Nitarudi pia naye atamalizia la kwake. Ngoma imeshatoka. Tutaenda na ngoma hizi hizi za kumshukuru Mungu, za kuwakumbusha Watanzania kuwa Mungu yupo.
Of course inaweza ikawa na mwendelezo kwa sababu kadri tunavyozidi kusikiliza namna ambavyo tumemshukuru Mungu kwenye wimbo huu, tunaona kabisa haijatosheleza. Yapo mengi makubwa ambayo Mungu huwa anayafanya kila siku. Kwa hiyo anayo haki ya sisi kuweza kuendelea kumshukuru na kumsifia na kumtukuza kupitia vipaji alivyotupatia. Yeah.
Basi sawa, nadhani mmesikiliza pande zote mbili, lakini pia ngoma imeshatoka inaitwa Na Mungu. Kama bado haujaisikiliza, nenda kaisikilize, na kama hautaipenda hiyo ngoma, basi njoo kwenye Instagram account yangu ni Kitozi, pale ni DM, mimi nitakutumia hela ya vocha kwa usumbufu ambao utakuwa umeupata, au sio? Mimi ni kushukuru, mimi naitwa Nick Kitozi na hii ni PMTV. Mtu ambaye amefanya tumeonekana vizuri mimi na familia yangu hapa ni D Baisa. Nenda kwenye Instagram account yake ukamfollow ili mambo ya mpango mzima, lakini ninachokumbusha zaidi ni kusubscribe hapo chini, lakini pia kwenda kwenye PMBet ili uweze kujishindia magari na pesa taslim kila siku ambayo inaitwa leo. Until next time.